Hudhaifa bin al-Yaman anasema sallaitu ma'a nabii dhata laila, siku moja mimi nilitoka nilikotoka, nimemkuta Mtume katika usiku huo anaswali swala anayoswali, nami nikaunga ile swala kuiswali. Hili tunalitaja kwa kumaliza hutuba ya kwanza. Wakati unajipa likizo, sitoswali tena mpaka Ramadhani nyingine. Hudhaifa bin al-Yamani kile anachotuambia, wewe umeshafikia? Jibu kama ndiyo, jipe likizo. Jibu ni hapana, hiyo likizo ikanseli, anza upya. Anachosema sallaitu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, niliswali pamoja na Mtume. Katika swala hii maajabu mengi nimeshuhudia. Moja ya maajabu niliyoshuhudia, Mtume alivyomaliza surat al-Fatiha, ghairil maghdubi alayhim wala dhallin. Hudhaifa bin al-Yamani anatusimulia moja la jambo, fafataha al-Baqara, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafungua Baqara. Haikumaanisha kufungua kwa maana anatizama, bali kaisoma surati al-Baqara. Baqara ambaye na aya 286. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisoma hiyo yote. Aliyo nyuma yake alitaraji na alidhani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, manake anasema Hudhaifa, faqultu, nikafikia hadi ya kusema inda almia, basi atarukuu labda katika aya ya 100. Maana yake alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hudhaifa bin al-Yaman anayo matarajio tutarukuu hapa hapa hapa, anaona kisomo kimetawilishwa, akataraji huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atarukuu katika aya ya 100. Aya ya 100 ilivyofikiwa, fama Allah, Mtume akapitiliza, hakusimama katika pitilizo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma madha, ikisha Mtume amepitiliza, yusalli biha fi rak'at, Mtume akamaliza ile rakaa yake ya kwanza kwa aya zote 286. Haikuwa ni mwisho. Fafataha Ali Imrana, akasoma na sura nyingine, surati Ali Imran ambayo ina aya 200. Wewe na mimi tunaojipa likizo kwa sababu tu nimefunga sana katika Ramadhani, kwa sababu tu nimekesha sana. Na vijana sasa wana advance, wanasema nimepigika sana, sasa kidogo nachukua likizo, nimetoa sana, ile 10 la mwisho mimi nimekesha lote lote. Kadiri ya kisimamo chako ulifika hichi. Anasema Hudhaifa bin al-Yaman, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimaliza Ali Imrana yote mpaka mwisho wake, akatarajia kwamba Mtume huenda atarukuu hapo. Fafataha Nisai, Mtume akafungua surati Nisai, manake amedouble katika sura tatu kwa wakati mmoja, kwa kisimamo kimoja, kwa rakaa moja. Tusijipe likizo, bado hatujafikia wakati huo. Endelea kupigana, endelea kupambana kwa sababu ya kuitengeneza akhira yako. Pambana na usiku, kwa sababu inna fil laili lasaa. Mtume anasema hapa katika usiku kwa hakika subhana, katika daile amewafikisha, ametenga lisali moja, la yasalu llaha shay'an, haachi mja kuwa anamuomba Mungu katika lisaa hilo, manake amewafikiana na hilo lisaa. Yasalu llaha shay'an min hawaiji dunya wal akhirah, ikawa anamuomba Mungu katika ya kidunia au ya kiakhira, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Mungu atakupa kile unachokihitaji. Sasa inaunganishwa na sura ya tatu An-Nisaa, na yenyewe na aya manake 176. Kwa sura hizi tatu zote lau kama utazibeba kwa pamoja ni aya jumla kwa kisimamo kimoja 662. Swala yako wewe unaojifariji umefikia hapa. Tumalize hutuba ya kwanza kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomaliza katika sura hizi tatu, Manake hata huyu ambaye ametaka hii swala kuisali nyuma ya Mtume, upande fulani kana kwamba anajutia kwa sababu haya hajazoea yeye. Na wewe na sisi katika Ramadhani akipatikana imamu tu akasoma aya 50 katika tarawih, unaambia imamu sasa anataka sifa huyu, sasa mimi leo nitabadilisha msikiti. Msikiti unaokwenda asema kuna msikiti fulani pale ni mzuri, uzuri wake pale kwa dakika chache tumeshamaliza swala zetu. Imamu anasomaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Hapana, haukuwa wasifu wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wasifu wa Mtume ilikuwa stage by stage, na kwa kadiri ya mna vile alivyofanya, kasoma Al Imran, kasoma An-Nisaa. Anasema Hudhaifa bin al-Yamani, anasema yaqra'u mutarassira, hasomi hali ya papara, anasoma stage by stage, hatua kwa hatua, aya baada ya aya. Idha marra biayati fiha tasbiha sabbaha, katika kisomo cha Mtume akikuta aya yenye bishara ya kumsabihi Mwenyezi Mungu anatulia kwanza, anamsabihi Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo alilokutana nalo Hudhaifa bin al-Yaman. Akaendelea kusema Hudhaifa katika kile ambacho anatuambia, wa idha marra bisuali saala, Mtume akikuta aya inayoashiria kuomba, Mtume anatulia kwanza naomba. Wa idha marra yata'awudh au bita'awudh, akikuta aya inayoashiria kujilinda kwa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ta'awadha, anajikinga kwanza, kisha ataendelea. Kumaliza hutuba hii ya kwanza, usijifariji kwa ibada zile ulizofanya kwamba inatosha, sitoswali tena ila kwa desturi yangu ile ile Ijumaa mpaka Ijumaa, baada ya hapa sitoswali. Huo utaratibu tu cancel, kwa sababu haikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.